Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ni kawaida kabla ya kuanza darsa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia, wana haja tofauti tofauti, wataka tuombe na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati kama hunu, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki yake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, awape afya na afwa. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape tiba. Kadhalika wale ambao kwamba wako kwenye masomo Mwenyezi Mungu ajalie wamalize masomo yao kwa kheri na baraka. Kadhalika wale ambao kwamba darasa kama hili huwa ni sababu ya kuonekana na wengine kwa jambo moja au jinginelo, Mwenyezi Mungu awatakabalie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tumefika katika hadithi ya 18. Hatujaingia tu hadithi yenyewe, tulikuwa tukielezea maelezo ya juu juu. Na sababu ya kuchelewa kuingia katika hadithi yenyewe, kwa sababu hii hadithi ni moja katika kaida ambazo kwamba ni muhimu sana na ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika wasia ambao kwamba umekusanya nyanja zote. Mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu atakiwa namna gani ajue aamiliane na Mola wake, namna gani atakiwa ajue aamiliane na nafsi yake, na namna gani atakiwa aamiliane na jamii. Hivi vitu vitatu ni lazima kwa mwanadamu yoyote atakayekufaulu, akielewa namna ya kuamiliana na hizi hatua tatu, basi huyo amefaulu duniani na akhira. Kitu cha kwanza, namna gani utaamiliana na Mola wako. Kitu cha pili, namna gani utaamiliana na nafsi yako. Kitu cha tatu, namna gani utaamiliana na jamii. Na hadithi kama hii ni hadithi ambayo kwamba mara nyingi twaisikia, pengine tumeipitia katika madarasa tofauti tofauti, lakini utakapoitamali vizuri sana utaona sio hadithi, hakuna hadithi ya kawaida, lakini utaona ni hadithi ambayo ya kutosha wewe katika maisha yako lau ukiitabikisha hadithi kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipompa wasia Aba Dharr au Muadh bin Jabal kwa hadithi kama hii, ni manake hawa wawili ndio walioipokea kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqillaha haithuma kunta. Hichi ni kifungu cha kwanza chatufundisha namna gani twatakiwa alaka yetu na Mola wetu. Kifungu cha pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, namna gani alaka yako wewe na nafsi yako. Kifungu cha tatu, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Vifungu vitatu hii hadithi yazungumzia, na sisi tutashika insha Allahu taala kifungu kimoja baada ya kimoja. Kila mmoja ajitazame namna gani katika hadithi kama hii yeye ameipa nafasi kiasi gani, namna itakavyokuwa wewe muamala wako, kazi zako, kwenda kwako, kurudi kwako, kupokea kwako, kutoa kwako, kuzungumza kwako, kusikiliza kwako, kutazama kwako, kuonekana kwako, Haiepukani na hivi vitatu. Ima ndani ya ile muamala kuna namna gani katika lile tendo unalolitenda, sawa tendo lenyewe ni la kuzungumza au ni la kusikia au ni la kuona au ni la kutoa au ni la kupokea au ni la kufanya au ni la kuacha kufanya. Ima ndani yake utakuta kuna namna gani yatakiwa uamiliane na Mola wako katika jambo kama lile, au namna gani watakiwa uamiliane na nafsi yako katika jambo kama lile, au namna gani uamiliane na jamii yako katika jambo kama lile. Kwa hiyo kifungu cha kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mwanzo atuonesha muhimu mwanadamu atakiwa ahakikishe muamala wake yeye na Mola wake uko perfect. Ukishakuhakikisha wewe muamala wako wewe namna gani waamiliana na Mola namna atakiwavyo, kwa sababu hivi vifungu viwili vitakavyokuja utakuta vote viwili ndani yake, ulipofaulu kule imekuwa sahali kufaulu katika hizi mbili, na nitakuwa ni kinyume kufaulu katika hizi mbili ikiwa hutofaulu katika kile kifungu cha kwanza. Kifungu cha kwanza, alaqataka bi rabbika, fungamano lako wewe na Mola wako, namna gani wewe waamiliana na Mola wako. Kitu cha kwanza, qul amantu billah thumma istaqim. Mwanzo yatakiwa kwanza wewe imani yako kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe? Qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Kwanza fungamano lako wewe na Mola wako liko vipi? Muna alaka gani? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu. Mwanzo yatakiwa uwe ni kweli wewe una fungamano zuri, relationship yako wewe na Mola wako. Waman kana Allahu ma'ahu faman alayhi. Mtu akiwa na Mungu amekosa nini wewe? Na asokuwa na Mungu amepata nini? Wallahi alokuwa na Mungu amepata kila kitu. Na wallahi thumma wallahi thumma wallahi, asokuwa na Mungu hakupata chochote. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul almubin. Kwa hiyo mwanzo hakikisha wewe na Mwenyezi Mungu muna fungamano la nguvu sana, na ukifungamana na Mola wako kisawasawa utaishi maisha ya raha sana, na hakuna alokuwa na alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapata tabu katika maisha yake, hakuna wala hajatokea. Na kila alofungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, maisha ambayo kwamba ndio yatakiwa, fungamano ambalo kwamba ndilo latakiwa, huzidi mahaba. Na ndio Mwenyezi Mungu akasifu katika Qur'ani, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale ambao kwamba wana imani sawa sawa, mapenzi yao kwa Mola wao huzidi. Ukijiona wewe mapenzi yako ni saa fasaa, ujue bado hujakita katika imani. Na angalia sahaba aloshikwa na kina Abu Sufyan, wakamwadhibu kwa namna ya adhabu alomwadhibu, akaomba ruhusa kwamba walijua wataka kumuua, sababu aliwatesa sana wakati wa vita vya Badri. Aliua Makureshi wengi. Makureshi wakaona hapa ndipo kupatiliza, hawana budi ila wamuue. Wakamwambia, una jambo lolote wataka kuliomba? Akasema, ikiwa kuna jambo mtaniruhusu, naomba mniruhusu nswali rakaa mbili. Na huyu hakusikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna hadithi kwamba mtu akitaka kuuawa na asokuwa Waislamu mwanzo na swali rakaa mbili. Da, aliomba kiyeye mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikilielezea hili tukio. Wewe leo waangalia kwenye live wasema watu wako mahala fulani, wako mahala fulani, wasema mashallah network clear, angalia twaona live. Lakini angalia Ujue kwamba kuna live ya kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii haitegemei network, yategemea alaka yako wewe na Mola wako. Ukiwa na alaka na Mola wako utaona mambo ya maajabu ambayo kwamba hayasawiriki. Lakini leo ukimwelezea mtu kwamba fulani mathalan, umwelezee bwana, hivi sasa mahala fulani kwafanyika jambo kadhaa na kadhaa, umejuaje bwana? Huna hata simu wewe. Akakwambia mimi bwana naona binurillah, kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hadithi iliyokuwa kwenye Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah, ogopa firasa ya mumin. Mumin huona mambo kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, huoneshwa mambo ambayo hayako hapa, kama kisa kilothubutu cha Sayyidina Umar wakati wa khilafa yake, alipozungumza na jeshi akawaambia ya sariyatal jabal, na yule bwana yuko mbali akamsikia, na Sayyidina Umar yuko Madina yula mimbar katika khutba. Lakini wewe ukielezewa haya kwa uchache wa imani, sema haitawezekana vipi? Wewe umezoea kwamba kuna live ya TV, kuna live ya YouTube, kuna live ya Facebook, live ya Instagram, hizi waziamini. Lakini live ya kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kumpa mja wake kuweza kutambua mambo na kuelewa mambo on the spot, pale pale anapofanyika mubashara, sema mmezidi sasa nyinyi. Mzungu aweza, Mungu sasa itategemea imani yako, itategemea imani yako. Mtume swalla sallam alikilielezea hili tukio, sasa hivi wafanya kitu kadhaa, sasa hivi wafanywa kitu kadhaa. Yule bwana baada ya kuswali raka mbili, akaswali raka mbili kwa ufupi. Baada ya kuswali akamwambia, lao singeogopa kwamba nyinyi mutasema mimi nimetawilisha swala kwa ajili ya kuogopa kifo, ningetawilisha hii swala. Sababu mimi sikuzoea kuswali haraka haraka, nimezoea mwenyewe nikiingia ndani ya swala nasikia raha. Kwa nini asisikia raha? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakati akitaka kuswali akiwaambia maswahaba, arihna biha ya Bilal, tupumbaze, tuna mazito yametujaa moyoni, pumbazo letu ni kimu swala. Tukiingia katika swala si usahau. Na hii ni kawaida kawaida, kila mtu ana jambo akilifanya, hata kama ana stress hujiona akwambia, hata nikaondoe stress. Wenye kwenda kwenye maasi ataenda kutoa stress hiyo. Na wengine stress zao wakishika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondoka stress, wakisimama kwenye swala huondoka stress, wakimtaja Mwenyezi Mungu huondoka stress. Hakuna yeondoa stress kama fungamano lako kuweko na Mola wako. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akafanya hasr, kudhibiti kwamba hakuna ndia nyingine yoyote itakao kuweza kukupa itminani, furaha, kukundukwa na moyo kama kumtaja yeye. Alladhina amanu, wale walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikawa zile nyoyo zao kweli hutulia wakati wakimtaja Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujijua wewe imani yako ni sawasawa, angalia wakati unapomtaja Mwenyezi Mungu wawa na utulivu au ni wale subiri kidogo na kijidhikri tena, ukwambia na kijidhikri kidogo na kileta haraka haraka tupate kwenda. Yani wewe watatmainnu qulubuhum, nazatulia bana, nenda nini? Mimi hapa usinikatishe raha. Mimi hapa wallahi bukhair wa 50 fi qararin makin. Lakini wewe ona, ngoja kidogo mpige pige mara moja kama tasbihi mbili tatu hivi, alafu twenzetu. Bado alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kwa nini? Ala, jua bidhikrillahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake tatma'innul qulub. Kwa nini ikawa hakuna kingine isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu? Kama kilikuweko angesema ala tatma'innul qulub bidhikrillah, yapumbaa za pumbaa nyoyo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, na kwa jingine pia ingekuwa yapumbaa. Lakini ilipotangulizwa ala bidhikrillahi, ilipotangulizwa chenye kupumbaza kabla kupumbazwa kwenyewe, ni maana haipumbaziki nyoyo ila kwa dhikrullah. Anaipumbaa si kwa dhikrillah ni mrongo.
Anayepumbaa akakwambia mimi nikisikiliza sijui nikimsikiliza mwimbaji fulani hata kama nina dhiki zaondoka, ndo zimeondoka, hazirudi tena, zitarudi? Kwa sababu sizo aimbaye na nyimbo yake haiondoi. Anayeondoa dhiki ni nani? Allah. Lakini yeye ndo alotwambia ala bidhikra, yuwa kuondoshea na akakusahauzisha, au akakupa subra au akakupa shukri, daraja kubwa zaidi. Kuna wengine Mwenyezi Mungu huwapa daraja ndogo ya kusubiri, kuna wengine hufurahia matatizo hasa, alhamdulillah. Yani yeye akipatikana na matatizo hasemi tasubiri, alhamdulillah. Kwa nini aseme alhamdulillah? Kwa sababu ajua hayakuja ghafla ghafla, ni chaguo la nani? Allah. Maadamu ni chaguo la Allah, alhamdulillah. Si Mungu ametaka yanifikie, alhamdulillah. Na ndio leo tumemsikia khatibu hapa, Mtume SAW sallam katika dua yake ya Taif alikuwa akisema maneno haya tu, in lam yakun bika alayya ghadabun, ikiwa wewe huna hasira kwa haya yalonifika, fala ubali, mimi sijali, sioni ni tatizo. Tatizo langu mimi ni kupatikana na jambo ikawa ndani yake kuna hasira zako, lakini nipatikane na mtihani wowote, licha wa kupigwa mawe, wa kutolewa mji, wa kufukuzwa ndani ya nyumba, wa kuchomwa, wa kukatwa, wa kufanyiwa lolote ambalo kwamba kwa mtazamo laonekana ni baya, maadamu in lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, mimi sijali ikiwa huna hasira na mimi. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha adabu kubwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza akianza tutasema Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, dha'fa quwwati, mdhaifu, sina nguvu mimi, wa qillata hilati, sina uhodari wa kupanga. Hili ndio kubwa zaidi, hili la tatu ndio kubwa zaidi, wa hawani ala nnas. Subhanallah, subhanallah. Angalia namna gani Mtume hakusema wa hawanu nnasi alayya, watu wanidharau. Mimi nadharaulika kwa watu, si kwa watu wananidharau mimi. Mimi nadharaulika kwa watu, kwamba mimi si kitu. Hakusema watu wanidharau kwamba mimi ni kitu. Wajua pale usemapo hawaniheshimu kwamba wewe wajiona wastahiki. Lakini Mtume asema mimi sistahiki kuheshimiwa. Anavyojielezea yeye kwamba mimi sistahiki heshima, wa hawani ala nnas, sio wa hawanu nnasi alayya, watu kunidharau mimi. Mimi kudharaulika kwa watu, yani mimi ni mdharaulika kwa watu. Hakusema watu wanidharau mimi. Naye ni Mtume Sayyidul Kaunain wa ashrafu thaqalain habibu rabbil alamin. Yula hayo atuonesha namna gani wewe usijikue, wewe usijibague, wewe usijigambe. Mimi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hajaumba wala hatoumba kiumbe ambaye kwamba ni bora kuliko mimi, lakini nilimwambia Mwenyezi Mungu wa hawani ala nnas, anta rabbul alamin wa anta rabbi, anta rabbul mustadhafina wa anta rabbi, ila man takiluni, wantegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni au ila aduwin mallaktahu amri. Unaona? Wantegemeza kwa mtu ambali animalize, au mambo yangu umeyategemeza kwa adui yangu. Lakini in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa huna hasira na mimi, mi sijali. Ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, isokuwa kwamba afya yako msamaha wako ndio mkundufu kwangu mimi, ndio ni utarajiao. Mimi mara nyingi huzungumza ibara kama hini kwamba Waislamu wengi leo tukipatikana na matatizo, kitu cha kwanza tutategemeza ni hasadi, kitu cha pili tutategemeza ni chuki, kitu cha tatu tutategemeza ni ain, uchawi. Hakuna anaojitegemezea tatizo liko kwake yeye. Angalia Mtume katika hii dua ya Taif, na hapa ashatumilizwa ni Mtume. Hasemi kwamba watu wananichukia, watu wana hasadi na mimi, watu kosa langu, lakini mimi natarajia msamaha wako wewe. Kweli mimi na wewe tunapopatikana na matatizo twategemezea kwamba ni kosa mimi nimelifanya, Mwenyezi Mungu ataka kunitia adabu, Mwenyezi Mungu ataka kunipata nabuhi, Mwenyezi Mungu ataka nirudi kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Linudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, tuwaondeshe utungu, makali, ubaya kwa yale mabaya walioyatenda, la'allahum yarji'un, henda wakarudi nyuma. Unapopatikana na matatizo Mwenyezi Mungu huwa ni kama wanahitaji hini ile kupewa tanabuhi, kama ile faya ikipiga king'ora wiyu wiyu, mnahitaji sisemi ambalesi, yani ile ikilia kile king'ora kama kukuweka wewe alati, ndio hiyo alati. Sasa Mwenyezi Mungu pale anapokupa mitihani haya na haya kama kukupa alati, hey, wewe umekwenda kombo katika ndia itakiwao utembee, hebu zundukana urudi sawa sawa. Lakini sisi tukipatikana majirani, au jirani alioingia si mzuri, mbaya sana. Mimi nimekaa miaka 20 hapa sijawahi kuteguka, ngazi ni hizi hizi. Yaani yeye hapatikani na yeye hajamkosea Mungu. Huyu alioingia dukani huyu hapa mpia, huyu azanya upapa karibu yetu mpia huyu. Huyu ndio mimi siku zote zanya papa, kisu ni jiji utumia, sijawahi kujikata. La haula wala quwwata illa billah. Yaani wewe uko katika daraja ya kina Jibrili na Mikaili, hujamkosea Mungu, Mungu akurudia, au hufai kurudiwa na Mungu hapa duniani. Upatikanalo na lolote ni fulani. Ule alikuwa akiniangalia pale hoteli, tumbo umekula hoteli, ukitoka tumbo le jamaa alikuwa akinimizia mate. Pengine wewe ni maasi umeyafanya. Wewe umeangalia wanawake wangapi ndiani? Hao yale makuangalia wanawake wewe umpata thawabu. Kwa nini usiseme ni yale maasi niliyoyachuma kwa mato yangu? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Unaona? Lakini hatuko hapo. Kwa hiyo hakikisha step ya kwanza, namna gani wewe muamala wako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Tulizungumza maana takwa Allah kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa akasema kwamba nini takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu maana yake ni nini? Sayyidina Ali akasema alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa huyo aljalil anaitisha. Walamalu bitanzil, na ufanye mambo kwa namna, kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoteremka, sio kwa utakavyo wewe. Qur'ani yakwambia fanya vipi, Qur'ani yakwambia ishi vipi, Qur'ani yakwambia nenda vipi, Qur'ani yakwambia lala vipi. Fanya kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume zinavyokutuma. Walqana'atu bilqalil, tosheka kwa hicho kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna sahaba alikuja. Huyu sahaba alikiitwa Hamamatul Masjid. Hamamatul Masjid, Waarabu wamezoea kuliita jina hili kwamba zamani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam misikiti ilikuwa si kama hii yetu. Misikiti ni ya safu, ya makuti, ya mitende. Njiwa walikuwa wakikaa kwenye misikiti. Sasa kawaida ule njiwa saa zote uko msikitini, hatoki ila kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, kisha iwarudi zake pale msikitini. Sasa na kukiwa kuna mtu saa zote hatoki msikitini mpaka hupewa jina akaitwa huyu naye ni njiwa wa msikitini. Manake saa zote wewe ukimtaka utampata wapi? Msikitini. Leo ukionekana msikitini utaambiwa fulani amepigwa na ulitima, mambo amemharibikia ule. Lakini si ndio Waswahili kwambia ng'ombe akivundikia zizi, ng'ombe akivundika guu ukimbilia. Na wewe jalia zizi lako ni msikiti, si ndio nyumba ya Mola wako? Utakimbilia wenu haswani kwa Mola wako ni msikitini. Lakini twapenda kwenda misikitini, twaupenda hono msikiti.
Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea watu ndani ya misikiti wako vipi. Siku moja, kabla sijamaliza kile kisa cha ule sahaba, nikuelezee msikiti ujijue wewe ni waishi vipi na msikiti. Siku moja Mtume aliulizwa suala sallallahu alaihi wasallam, ayul biqa ahabbu ila Allah, ni sehemu gani yapendwa sana na Mwenyezi Mungu? Takujua watu watakujua ni sehemu gani Mungu aipenda. Si marahisi pia sangine wakienda waulizwa, wewe sehemu gani waipenda? Mimi napenda Mombasa. Kuna nini? Kuna bichi nzuri, si ndio? Sasa maswahaba mkuja kwa Mtume wataka kujua Mwenyezi Mungu apenda sehemu gani? Apenda bahari, apenda majangwa, apenda nini Mwenyezi Mungu? Mtume swalla sallam akamwambia yule sahaba, sijui, lakini naye rafiki yangu nitamuuliza Jibril. Jibril alipokuja Mtume akamuuliza, bwana Jibril, leo naulizwa swala nimeshindwa kulijibu, kwa hiyo na mimi nakuuliza wewe. Wanazuoni watuambia si maana kwa Mtume ilikuwa hajui na si maana kwa Jibrili ana ujuzi zaidi kushinda nani, lakini ni maana kutuambia mimi na wewe kesho leo ukiulizwa swala kusema sijui sio aibu, hata kama mwanachuoni aina gani. Na ndio Imam Malik akawa ana msemo anasema, la adri nisful ilm, kule kusema sijui ni moja katika nusu ya elimu. Sio kila ulizwalo pa umetoa jawabu, kila ulizwalo pa umetoa jawabu, haitakiwi. Ikiwa wajua toa, ikiwa hujui kusema sijui si aibu. Na ndio matatizo yaliyoko leo, watu wajua hawajui wao, lakini nitaka nionekane na mimi nimejibu, yuwajijibia tu, hajui. Moja katika akbaril kabair, moja katika madhambi makubwa, an yaqula al-insanu ma la ya'lam, ni mtu kusema asokijua. Wa an yuallima qabla an yata'allam, afundishe na yeye mwenyewe hajasoma. Wala yakhafu an yatham, haogopi kufanya madhambi. Wa idha athima la yandam, na akifanya dhambi hasikitiki, yuajigamba. Haya ni katika madhambi makubwa, na leo yameenea mitandaoni. Ingia katika magrupu ya mitandaoni, watu wanavyojibu masala. Kama dini ya Mungu ni mchezo, lakini wanatukua jukumu ule ufidhuli wao wa kuingia na kujibu jibu jibu, na wewe huna uhakika. Angalia Mtume aulizwa, ayul biqa'i ahabu ila Allah, ni sehemu gani ambayo kwamba yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume asema sijui. Leo ni wangapi wakiulizwa kitu moja kwa moja yeye atoa jawabu? Mtume swalla sallam akamuuliza Jibril, Jibril akamwambia na mimi pia silijui, lakini nitalirudisha hoko hoko. Nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitakwenda kumwambia, bwana, leo nimekwenda kwa kipenzi chako, ameniuliza swala na ye halijui, ameulizwa swala hajui, na yeye ameniuliza mimi, na mimi nimekuja kuuliza wewe, ya Rabbi, ni sehemu gani? Hebu tuambie wewe mwenyewe sasa, sehemu gani wewe waipenda? Asikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Jibrili, ya Jibril, nenda mwambie Muhammad, ahabul biqa'i ilayya masajiduha, sehemu ambayo kwamba mimi naipenda katika ardhi ni sehemu ambayo kwamba imewekwa ni misikiti. Sehemu yoyote ambayo kwamba itajaliwa ni msikiti, hiyo sehemu ndio niipendayo mimi. Kwa nini iwe msikiti ni sehemu ataipenda? Kwa sababu ni nyumba yake yeye, ni nyumba ambayo kwamba ina kazi yake ni kuungamanisha waja na Mola wao. Ndio kazi ya msikiti. Msikiti wowote ambao kwamba hautoungamanisha waja na Mola wao, huo haufai kuitwa msikiti. Haikukoma hapo hadithi. Mwenyezi Mungu amwelezea Jibrili, amwambie, namwambie wa ahabbu nnasi ilayya, na watu wanaopendekeza zaidi kwangu mimi, awwaluhum dukhula, ni wale wanakuwa mwanzo kuingia msikitini, wa akhiruhum khuruja, na wa mwisho kutoka. Ukijiona wewe msikiti ukifunguliwa unakuwa wa mwanzo mwanzo kuingia, bado hujakamilisha sharti. Na msikiti ukiwa wataka kufungwa mpaka uambiwe, bwana, haya toka, tutaka kufunga leo, alhamdulillah. Ukimkuta mtu amebaki msikitini usindie atakulala.
Si kwamba amependa kukaa msikitini, ni usingizi. Na ukwambia usingizi wa msikitini tamu. Si shetani hataki umtaje Mungu, atakuata ukae umtaje Mungu, atakufanya ulale. Hebu kalale nyumbani usiku mzima, kisha asubuhi njoo useme mimi nitakulala tena msikitini. Tukwambie tafadhali twende tena na msikitini ukalale. Mmeshiba usingizi. Sasa kule kuingia mwanzo ndani ya msikiti na kutoka mwisho ni alama wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu sahaba ilikuwa hakosekani ndani ya msikiti, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, id'u Allah an yughniyani, hebu muombe Mwenyezi Mungu anipe na mimi utajiri. Mmechoka umaskini uno, hela muombe Mungu na mimi ngana mimi niwe katika wale ngalau top 100, si ndio? Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qalilun yughnika khairun min kathirin yutghika, kichache kitakao kukutosha wewe ni bora kuliko chingi kitakachokupoteza. Riwaya nyingine alimwambia qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu, hichi kichache ambacho kwamba wewe ukikitumia wasema alhamdulillah ni bora kuliko uwe na chingi kisha usimshukuru tena Mwenyezi Mungu. Amwambia la, id'u Allah an yughniyani, mimi mtamshukuru mimi, wewe mniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe ghina. Mimi nataka bwana kuwa tajiri, nimechoka na umaskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamfungulia dua ya Mtume. Mtume aombe, ya Rabbi, mpe naye utajiri huu. Kuna kosa hapo? Ha? Kuna kosa zito? Hata kama watu zanya shilingi 100 ukizanya 1000 watu watakuya kwako, Mungu atawafunika watu mato. Jamaa kwambia ule unampepea, hana mpepea. Ima ni mtihani Mungu ametaka kumpa, au ni baraka Mwenyezi Mungu ametaka kumfungulia. Kuna waja Mwenyezi Mungu huwafungulia milango ya kheri, hata wakifunga milango riziki iliyo kwa madirishani, sura Mungu awapendavyo. Na kuna waja hata ukaenda mbio namna gani, wewe huwezi kuzidisha pale alipokupangia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akambarikia. Sasa akamfungulia ikawa mali mali mali. Kuanzia alikiitwa Hamamatul Masjid, ikawa sasa swala baadhi ya swala za jamaa haji tena msikitini, swala za jamaa baadhi tena. Huyu bwana alimwahidi akamwambia Rasulullah, mimi niombee Mungu akinifungulia na mimi tajenga madrasa, yani kwa lugha ya sasa, yani nitasaidia maskini, nitasaidia wajane, nitasaidia mayatima, nitawafungulia vijana biashara kama wengine wanavyoahidi. Sijakwambia ni fulani, nasema kama wengine. Kama wewe uliwahi kuahidi, basi sikiza sana hii aya, maana waliahidi kuanzia wakati wa Mtume na mpaka leo wako watu, mimi mukinifanyia kadhaa, basi mimi nitawajengea, nitawafungulia kazi, vijana nitawapa makazi, wajane nitawafungulia sehemu yao, mayatima sijui itafanya kitu kadhaa. Haya, Mungu kuangalia ukupa. Alipopata mando kawa msikitini. Msikitini mashallah, tulikimuona swala tano darasani hakosekani. Sasa amekuwa hawai. Ukimpigia simu, vipi bwana, tukuoni darasani? Ah, ustadhi, niombee Mungu bwana, unajua kazi zimekuwa nyingi. Kazi. Na ndio Mwenyezi Mungu alinena katika hadithi Qudsi, nasema Ibn Adam, anta turidu wa ana uridu, wewe wataka na mimi, ukinisalimisha, yani ukikubali kwa lile nitakalo mimi, Arahtuka fima turid, nitakustarehesha kwa kile utakacho, bora ukubali vile nitakavyo mimi. Usiposalimisha nitakavyo mimi, nitakusumbua wewe. Utakuwa ukenda mbio duniani kama namna anavyokwenda mbio hayawani mwituni, hujui atafuta nini. Wewe angalia, kuna hayawani wewe ukiona kila siku mbio, hatuzengea nyasi, yuko kwenye nyasi endao tu, nyasi hizo inamisha kitwa tu ule basi. Lakini Mungu amewajalia kila siku kuna wale wanyama waitwa migration, sijui ndo kila siku kutoka Kenya wakaenda Tanzania, huisi uzengea nini? Henda tu wao hela, hela ketini mutulie. Mungu amewajalia hawana kituo, hawawezi kutulia. Na Mungu amewajalia kuna binadamu wengine namna hiyo huteseka tu, henda mbio. Yaani wewe ukamwambia billahi alaik na kuapia Mwenyezi Mungu, hebu nambia huu tajiri ulionao wewe, lau ukaketi msikitini kila wakati ya swala, umaliza swala ukarudi nyumbani, kuna kwa hisabu za kiubinadamu, kwa Mungu hakuna tatizo, kwa Mungu hakuna lisowezekana, lakini kwa hisabu za ubinadamu, hizi pesa ulionazo waweza ukazila ukazimaliza? Sema la. Sasa kwa nini ujisumbue? Ah bwana, wajua tena wewe wenda mbio mambo kazi, je ukikaa? Kutila linsanu ma akfara, binadamu wallahi ya akhi, ndio ukaambiwa kwamba alqanaatu bilqalil, tosheka kusema alhamdulillah, hichi ndo nacho mimi, wengi wakitamani. Huyu bwana kawa hapatikani msikitini, mara swala za alfajiri hako, ikenda ikaenda mpaka swala ya Ijumaa akala kona, akapekewa salamu, bwana wewe ni vipi? Ah, nimeshughulika wajua. Akagura sasa, badala alikuwa akiketi karibu na msikiti, sasa uko mbali, sababu mali yake na mji hautoshelezi. Sasa lazima aketi nje ya mji, kama tuonavyo wenye senti upenda kuketi, hujenga miji yao nde nini, ukimbia akiketi ndani ya mji ataweza kila siku huyu mkwe na kibakuli cha mtuzi, huyu ataka kibakuli cha mboga, hela ntilia na mimi chumvi, hela ntilia na mimi kadhaa. Ah, kutoketika tena huko Uswahilini, hela nitoke. Hai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wa minhum man ahada Allaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Kuna watu walitoa ahadi wakamwahidi Mungu, ya Rabbi, ukinifungulia nitaangalia familia yangu, ukinifungulia nitaangalia majirani zangu, ukinifungulia nitaangalia wazazi wangu, ukinifungulia nitaangalia ndugu zangu, ukinifungulia nitaangalia mashekhe wa misikiti, ukinifungulia nitawaangalia waadhini, ukinifungulia nitaziangalia madrasa. Wengi wameahidi hayo, lanasaddaqanna wala nakunanna minas, na mimi mwenyewe nitakuwa mwema, wapenda kufanya mambo ya kheri. Falamma atahumullahu min fadlihi bakhilu bih, Mungu akawafungulia. Mungu hakupi kwamba yeye ashindwa, amekupa. Walipopewa bakhilu bih, he, haya umepewa, umsaidia nani? Ah bana, ngojea bana, wajua kuna mambo mingi nitaka kukava mwanzo, kuna mambo wajua tena nilikuwa na loni mmeitukua, nilikuwa na kadhaa. Hakosi kila wewe umuelezealo hili, yeye kuelezea hili. Kuna watoto nataka niwalipie kadi za hospitali. Nakumbuka kulikuwa kuna kesi baina mume na mke. Kesi yenyewe utateka, yaani mke adai mume hawajamkamilishia haki. Sikiza hizo haki: kula, nikamwambia sawa; sehemu ya kukaa sawa. Akawa nasema na medical insurance nataka na apewe, mnahitaji accommodation ya hospitali, mnahitaji ha? Hashim huko mnahitaji medical insurance. Akamwambia, kwani wewe umeambiwa kwamba utakuwa mgonjwa? Hakuna katika sharia kwamba lazima uaminishe matibabu, kwa sababu hakuna anayejijua kwamba yeye atakuwa nini. Na subhanallah, angalia wale wapiganiao makadi ya insurance, Mungu huwaonda na maradhi mara nyingi. Wewe angalia Wale wapiganiao, na kila mkiengezewa senti huongezeka na maradhi. Na wale ambao kwamba kuna watu hata hawahisi kama kuna medical insurance, na Mungu hata hawapi mitihani ya maradhi. Kamwambia hili bwana, hakuna hili katika jambo kama hili, hakuna katika sharia jambo kama hili. Ati mimi niweke kitengo maalumu hichi ni kwamba mke wangu akiwa mgonjwa, usipokuwa mgonjwa utaniregeshea? Sasa umekuwa mgonjwa sawa, usipokuwa mgonjwa ngojea uwe mgonjwa, tutajua. Mungu haeti jambo ila huleta na ufunguzi wa lile jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu asikuetee ugonjwa, yani kujiapiza ugonjwa. Hata angalia chakula umeambiwa ni nafakatul ghad, chakula cha kesho, tena baada ya kuingia alfajiri ndo chakula zimu. Mke hawezi kuambia haya nipe za mwezi kabisa, hakuna sheria hiyo. Mwanazuoni wote katika fiqh wasema chakula ni nafakatul ghad, ni chakula cha kesho tena baada ya kuingia alfajiri. Lao mke lazima unipe tena cha siku moja. Kesho kama sina nenda kafisakhi. Siku ya pili kama hana, kwani hakukuwekwa suluhisho? Siku ya pili hana, amekulaza na ndaa, nenda kwa kadhi. Huyu hana tena uwezo wa kunilisha. Ah, alikuwa jana sikupata, ndio hakupata, kwa nini asipate? Mimi nataka kula, mimi sijui amepata au hakupata. Mimi langu nataka, najua nataka nini? Kula tu. Kama wewe ukitaka chochote kwake yeye, beba taka tu. Huyu bwana Mwenyezi Mungu akamfungulia, alikiitwa Thalaba. Alipofunguliwa, haya bwana, toa sadaka, hataki. Ikaja sasa ni dori la zaka, si ile ni sadaka, hataki. Sasa limekuwa ni dori la kutoa zaka, akiambiwa toa zaka wasema jamanini, salala si, mbona nyinyi munainda namna hiyo? Hiyo mimi kupata imekuwa hakumuona mtu wa kuambiwa sijui toa sadaka toa zaka, ila mimi mimi nimekula dharubu hata. Bwana wewe si ulikuwa huna chochote ukaombewa? Nikaombewa Mungu. He, nimesumbuka kwenda Somalia, nimepanda bahari siku nyingi kwenda kuzengea hilo soko la papa mpaka limeingiana. Ona? Subhanallah, ndio wanadamu wanavyokuwa. Nimepeka magari siku nyingi, nimezeeka, nimeangukiwa na mabloki, nimeangukiwa na miti, nimetoka Kaba Kauseni na majoka mwituni. Leo kisha unaniambia wewe Mungu alikuwa huna chochote, Mungu akakupiga tochi. Hakunipiga hata mshumaa. Allah, binadamu korofi. Subhanallah. Hii ni hali twaelezewa kwamba kuna watu pia waishi namna hii, na subhanallah, na kuna watu kweli wamesumbuka, lakini wajua si sumbuko linalokupa, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio inaokufungulia. Ukimwelezea kwambia kweli nilikuwa sina chochote, Mwenyezi Mungu amenifungulia, hashika. Subhanallah, ni Mwenyezi Mungu naye humfungulia. Na hawa wanaofanya kibri wawate wafanye kibri, lakini itawafika. Karuni alitangulia akasema nimepata haya ala ilmin min indi, ni kwa ujuzi wangu bwana, mimi ni mtu business management, nimesomea mambo ya biashara. Kwani kila asomea biashara kuna matajiri hata hiyo hilo neno la biashara kuliandika hayui. Na yeye amewakodisha wenye ma PhD katika biashara, ye mwenyewe kuliandika neno la biashara hayui. Mungu atakakupa wewe uliokwenda kusomea uone kwamba si kusoma ni taufiki ya nani. Huyo mfanyia kazi hakusoma kamwe, yeye hayui. Yaani wewe ile hesabu la ukimdangamanizia kwamba mashallah mwanangu hodari kwa hesabu, kumbe hukumtia dole umemtia ngumi haswa, haelewi. Lakini Mungu ataka kuwaelesha wewe kwamba wewe usione kupata ni kuwa na elimu, kupata ni kutaka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuelezea ndani ya Qur'ani, falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmin yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Ona hatari, ikawa ndio sababu ya wawe wanafiki maisha yao. Hakuna kitu kibaya kama mtu amwahidi Mwenyezi Mungu kwa jambo, ya Rabbi, Mwanangu akipoa, ya Rabbi, babangu akipoa tafanya kadhaa, kisha akipoa ukajitia sahau. Hey, hatari. Rajulun ahada Allaha thumma ghadara. Mwenyezi Mungu asema huyu mimi ana khasimuhu yauma alqiyama, mimi ni mwenye kupigana na yeye, mimi mwenye kugombana na yeye. Hawe ukiwa Mungu atagombana na wewe, nani atakutetea kweli? Billahi alaik, hebu niambia, Mungu yuwateta na wewe, kuna mtu ataweza kuingia kati vita vyako wewe na Mungu? Mungu ni mwenye kuteta na wewe, nani atakaye kuingilia kati? Mungu asema huyu mimi nina vita na yeye. Kweli kuna mtu ataweza, bwana hebu tafadhali achana naye? Subutu. Kila mmoja atakuwa akikimbia mbio, wewe unavita na Mungu? Ha, wewe sisi hatukuwezi. Kumbe wewe unazita na Mungu. Haya, nani we? Ndio pale tukasema mwanzo, man kana Allahu ma'ahu faman alayhi, alokuwa na Mungu nani atakuwa kinyume na yeye? Na asokuwa na Mungu nani atakuwa pamoja na yeye? Hebu hii sentence iandike vizuri. Asokuwa na Mungu nani atakayekuwa na yeye? Wallahi hana kuwa na. Usione sasa ukaona kuna watu hawako na Mungu na mashallah amepata watu huku na huku na huku na huku. Wajua kuna masala tutakuja kuelezea hapa, yatakuja hapa hapa. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia kwa kuwa Mungu amewapenda, akajalia wakazimiliki nyoyo za watu. Kuna na watu Mungu hawapendi, akajalia wale watu wamemiliki shingo za watu, lakini hawakumiliki nyoyo zao. Watamani itokee fursa tu washopoke kwako wewe. Usione watu ukiwaalika waja ukaona watu ni mahaba ya kukupenda wewe. Kuna wengine ni watu waja kwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharru nnasi man yakhafuhu nnas makhafata sharrihi, mbaya wa watu ni yule ambaye kwamba watu wakupenda wewe, si kwamba wakupenda, ni kwa ajili ya ogopa shari lako, hausije uangalie. Wajua kuna watu waweza ukawalika watu, bwana mimi nina uwalishi kadhaa kadhaa kadhaa, marhaba, ukaona angalia watu walivyoniitika, lakini lao ukawauliza, bwana mashallah, nakuona mkuja mapema, wampenda baba, au sije angalie baba, utatiwa kwenye blacklist. Makhafata sharrihi, huyu ndiye sharru nnas, watu wakupenda, lakini kumbe wakupenda kwa kuogopa shari lako. Asokuja yuatiwa kwenye black, mnahitaji lile buku leusi, ndio hiyo blacklist, black book. Hawa ndio wale bwana, waacha tutamwangalia mambo yake. La haula wala quwwata illa billah. Lakini kuna watu waja ni mahaba, wakupenda kwa sababu wewe umezimiliki nyoyo, hukumiliki shingo. Waja kwa mapenzi, kwa kufurahi, na anayesikia habari hakuwahi, waja akatara akasikitika, kumbe alikuwa hapa, wallahi nimesikitika sana, sikujua kama alikuwa yuko hapa. Yule amekuja na atamani, Mungu ajalie usiwe huna mkutano, Mungu ajalie lisiwe hilo mkusanyiko, Mungu ajalie kusiwe na hiyo ijtimai, Mungu ajalie, yani maapizo yote huapiza yeye, na akija huja ghasban anhu. Na mwingine yuaja ala hubbihi, kwa kupenda kwake. Kwa hiyo kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda kwamba wao wamemilikisha mambo yao yote kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akawamilikisha nyoyo za watu kwa wao. Na kuna watu wamejitenga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu hakuwamilikisha nyoyo za watu, amemilikisha shingo zao. Sasa huyu bwana akakataa kutoa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi na sisi hatutotukua tena zaka kwako wewe. Mtume akafa hali ya kuwa alikataa kutukua zaka kwake yeye, kwa yale majibu alikuwa akiyajibu ya upotofu. Wakati wa Sayyidina Abubakar mambo yakaanza kumwendea kinyume. Akaja kwa Sayyidina Abubakar kwamba ataka kurudi kinyume. Sayyidina Abubakar akamwambia, siwezi kutukua pesa ambazo Mtume alizikataa sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mmemwona hasa Mtume akakataa, akasema mali yake yasikutukuliwe, huyu ni mnafiki, na akateremshiwa aya za kuzungumza yeye, sababu hakuridhia ile hali aliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Na baada ya kuelezwa na Mtume, Mtume alimwambia qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Akamwambia la ya Rasulullah, ud'u Allah an yughniyani. Sangine wewe ridhia hali uliyoko. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika hadithi, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhia kwa kile aliyokuganyia Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe ndiye aghna nnas, tajiri mkubwa ni wewe, kwa sababu umeridhia kwa kile ulioandikiwa na Mwenyezi Mungu. Na hii hali wako matajiri wametuma watu kuwachunguza wafanyikazi zao, wakazi wao, kwa kuona wale wafanyikazi wao smart, wakija kazini wana furaha, hayajaliwa kumuona yeye tajiri kiingia mekasirika, una dhiki, hana furaha, hana wasaa, akiona wafanyikazi huteka, wana bashasha, wana furaha, na akipiga simu alhamdulillah mam, wallahi mam mazuri, maisha mazuri alhamdulillah, na kazi mashallah, amepata kazi nzuri, naishi hata nyumba amenunua mpya. Huyu unijepea, huyu mekuwa hal la ule aliridhia yale maisha aliyoko, wewe hujaridhia, wewe unaona hicho ulionacho, ukimwona mwingine yani wewe kuna matajiri hata zioski watakaofungue wao, jamanini hela watieni na wengine, wewe ulionazo huwezi kuzipeleka sawa sawa, bado kila upande uliopo na yeye atakawe mondani. Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia, ridhia, takun aghna nnas, tosheka. Hakuna kitu kama kanaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Haithu ma kunta, popote utakapokuwepo, hali yoyote utakapokuwa wewe, kama wewe katika hali kama hiyo, muogope Mwenyezi Mungu. Wewe ni mume, muogope Mwenyezi Mungu katika ndoa. Wewe ni mke, muogope Mwenyezi Mungu katika ndoa. Wewe ni baba, muogope Mwenyezi Mungu katika watoto. Wewe ni mama, muogope Mwenyezi Mungu katika malezi. Wewe ni bosi, muogope Mwenyezi Mungu katika wafanyikazi. Wewe ni mfanyikazi, muogope Mwenyezi Mungu katika mali ya bosi wako. Wewe ni shekhe, muogope Mwenyezi Mungu katika uongozao. Wewe ni mwanafunzi, muogope Mwenyezi Mungu katika elimu usomeshwao na shekhe lako. Ittaqillaha haithu ma kunta, popote utakapokwenda, popote utakapokuwepo, popote utakapokusimama. Maana wengine wana kitu ambacho kwamba hakifai hata kuitwa, waita ibadatun jiografia. Ukwambia bwana, mimi nikiwa Mombasa, mashallah, sikosi swala, sikosi, lakini nikaenda Diani subhanallah. Au mimi nikaenda Dubai, siku sita ustadhi bwana, Mungu atanisamehe. Tena kwambia kwa upe Mungu atakusamehia na wewe hukuswali siku zote, so, zilipe. Hukwambia ustadhi, mimi wallahi angalia hapa sikosi kipindi bwana, lakini ajabu sijui shetani sijui ibilisi gani uniendeme. Nikiingia Dubai mimi si msikiti mpaka nirudi. La haula. Yani yeye anaita ibadatun jiografia. Yani kuna sehemu fulani mimi kwa ibada perfect, kuna sehemu fulani la ni uibilisi tu wako wewe. Tena huko ndo misikiti tele, tena wakati wa kuswali mashallah maduka na hufungua saa, siyui mimi Dubai siyui naiwasudia, lakini misikiti tele bila shaka. Kwa hiyo haitakiwi uwe na ibadatun jiografia, kuabudu Mwenyezi Mungu kwa sehemu au kuabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu waabudu Mungu kwa msimu. Ana kazi siku hizi, hakosekani msikitini, mambo yakiharibika. Au wengine ni kinyume, na hii ndio wengi wakiwa hawana kazi, ibada. Na ndio hata sisi Waswahili ukimwona mtu ambaye hakuzoeleka na tasbihi, ukimwona na tasbihi umwambia boss, vipi siku hizi una kibarua? Manake ungemtaya Mungu ni kwamba mambo yameharibika siku hizi. Ni afadhali basi yaharibike uwe kwa Mungu siku zote kuliko ikiwa atatengea utakuwa mbali na Mungu, afadhali yaharibike. Lakini Je, wewe umekwenda kwa Mungu ubaki kwake au umekwenda kwa Mungu akutengezee dunia? Unajua kuna tatizo, kuna wengine henda kwa Mungu kwa ajili waipate dunia. Huyu mbaya zaidi huyu. Mwingine amekwenda kwa Mungu wampate Mungu. Na ndo tulieleza kile kiswa. Ule barobaro ilikuwa hapendi kuswali, lakini ana msichana ampenda kweli kweli, hufa na yeye. Akaenda akamwambia ule msichana, sikiliza, mimi niko tayari kwa sharti yoyote utakao kuniwekea, lakini nikuoe, na bila wewe siwezi kuishi. Haya maneno hunena wengi, bila wewe siwezi kuishi, na wakawa uko na wewe na akaishi, hako na wewe na akaishi, maneno tu. Ule msichana akamwambia, mimi sitaki chochote, sharti yangu ni moja tu, nataka unihakikishie kwa muda wa siku 40 hukosi swala ya jamaa. Imamu ule mwadhini akikimu swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, uweko tayari umesimama kwa muda wa siku 40, zipindizi tano usikose takbiratul ihrami na imamu, uko tayari? Hilo tu. Akamwambia hilo tu. Binti amwambia, mimi nakwambia ukimaliza ndo mahari yangu, ndo uozeshwe tayari, mimi ni mke wako. Hilo tu. Haya, wayua tena mwanamume akiambiwa, akipewa jambo la kukutana na mwanamke, basi barobaro mwate, mashallah. Hata mwadhini kila akifungua msikiti umuona barobaro huko, vipi huyu hayui, kumbe ye unena mashallah, merudi kwa Mungu huyu, kumbe hakurudi kwa Mungu, merudi antaka kuna kijana amtaka. Ha? Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu. Yeye huyu lengo na madhumuni kuswali ni kwamba ni contract ile, yuwaswali kwa contract kwamba akimaliza siku 40 atapata nini? Msichana. Lakini kwa kuwa kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kukuta takbiratul ihrami pamoja na imamu siku 40 kutiba lahu baraatani, baraatu minan nari wa baraatu minan nifaq. Mwenye kuswali muda wa siku 40 akapata ile takbira ya kwanza, ile imamu Allahu akbar na yeye Allahu akbar kwa muda wa siku 40. Ndio kaona wale ndugu zetu wa tablighi hutukua sana vijana kwa muda wa siku ngapi? Wakakwambia kuna khuruji ya siku ngapi? 40. Lengo na madhumuni atakaopate hizi swala za siku 40 na imamu, ukizipata siku 40 continuously, maana sisi wanaume ni kazi rahisi, wanawake ndo tabu. Siku 40 mfululizo, kutiba lahu baraatani. Wewe jua hakika mambo mawili haya hawezi kuyapata. Baraatun minan nifaq, huwezi kuwa mnafiki. Mnafiki kwa Mungu, hata kwa viumbe waweza kuwa, kwa sababu viumbe hii ukiwa kwenye chama fulani, ukitoka kwenda chama fulani, ale mnafiki lile. Usijali unafiki unu, hauna unafiki unu. Siasa si kila mmoja maslahi, lakini kwa Mungu huwezi kuwa mnafiki. Wa baraatu minan nar, na utaandikiwa kuwa mbali na moto. Yani kila mambo ya kukutia motoni Mwenyezi Mungu atakuepusha nayo. Kijana akaendelea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 39, siku ya 40. Binti humwangalia 41. Ya, binti vipi ule ameghairi hanitaki tena. 43, 44, 45, 50, 80, 100. Binti sasa amemwona kijana ameshikamana kweli kweli, akampekea yeye salamu, bwana mimi nketizie kungoja wewe ndo niowe. Ule barobaro alimwambia, sikiliza, Mungu akubarikie, niliswali kwa kukutaka wewe, lakini Mwenyezi Mungu akawa na ghera. Unajua Mungu ana ghera, Mungu ana ghera kushinda yoyote. Fallahu aghyaru minni wa min Saad. Mtume swalla sallam alimwambia Saad, Mungu ana ghera. Alipoambia masahaba, nyinyi mwashangaa. Safari moja Mtume aliwaambia masahaba habari ya hudud, kwamba mtu akizini ni lazima mashahidi, hufai kutukua. Saadi akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, sharia ni sharia, lakini mimi nimuone mtu na mke wangu hati nitoke nikatafute mashahidi, mimi tawatundika kama mshakiki. Huu upanga wangu tamtundika mume na mke, kisha na mimi sharia nifanye lolote, lakini mimi siyawezi hao ya Rasulullah, nimshuhudie mume mke wangu na mwanamume yulake, ati kisha mimi nitoke ndo ni mashahidi nimpate kwa kushtaki. Mimi sina time hiyo Rasulullah, rarua wote wawili. Mtume swalla sallam akamwambia, mwashangaa kuona ghera ya Saadi alivyo namna hii?
Fa ana aghyaru min Saad, mimi nina ghera zaidi hata kumshinda Saad. Wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Mungu ana ghera zaidi, lakini Mwenyezi Mungu hukutukulia upole. Mungu hataki akuone wewe wamwendea kinyume. Si kuwa hana ghera, ana ghera sana, lakini hukupa nafasi, hasa pengine utarudi, hasa pengine utatubu, hasa pengine utajirekebisha. Lakini Mungu ana ghera, hataki kuona umekosea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ghera zake amuona huyu kijana amekuja lengo nkumpata msichana, akamwambia lao, ajaye kwetu sisi humwelekeza atupate sisi. Akamwambia yule msichana, jazakallahu khair, nimepata mpenzi bora kushinda wewe, naye ni Allah, na sitaki tena mtu anishughulishe na Mola wangu. Khalas, mimi nimempata Mungu na nimeona hakuna kitu tamu kama kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wakaambia man wajada Allaha famadha faqad, aliyompata Mungu amekosa nini? Na alokosa Mungu amepata nini? Sasa maskini, kuna watu henda kwa Mungu, lengo si Mungu, lengo ya Rabbi nitufungulia na mimi mpate kazi, ya Rabbi mfungulia na mimi riziki, ya Rabbi mfungulia na mimi. Ye uko kwa Mungu, badala afunguliwe abaki kwa Mungu, ye ahumuomba Mungu amregeshe huku. Huyu maskini usikitisha zaidi. Yani wewe uko kwa Mungu lakini humtaki Mungu, wataka Mungu iwe ni sababu ya kupatia mengine. Haitakiwi. Haitakiwa wewe, alhamdulillah, Mungu amekupeka kwake, basi ona ladha kubaki kwake. Kwa hiyo ittaqillaha. Hadithi tumesema imegawanyika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, namna gani wewe utaamiliana na Mola wako? Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu haithuma kunta, popote utakapokuwa wewe. Mwenyezi Mungu amekuweka kama kiongozi, namna gani utauongoza uongozi wako katika kumwogopa Mwenyezi Mungu ndani ya uongozi? Usidhulumu watu kwa uongozi wako. Mwenyezi Mungu na uongozi, mimi nazungumza siku zote jamanini, tukisikia neno la uongozi si utakuwa ni MCA, mbunge, governor, senator, waziri, deputy, rais. Mtume hakusema hayo. Mtume alisema kullukum, kullukum, yani kila mmoja. Kiwa wewe hukutawala yote, lakini una nafsi yako, yataka ufanye nini? Uiongoze, au sio? Kullukum rai. Uchache ikiwa huna yoyote ambaye kwamba una masulia juu yake, ni wewe mwenyewe, masulia yako wewe mwenyewe. Namna gani utajiongoza? Kwa sababu pia utakwenda kuulizwa na wewe mwenyewe ulijiongoza vipi. Haya, kisha tataadda almasulia. Masulia sasa, zile responsibility zatoka sasa kwa mwenye mke, yaanza masulia juu yake yeye na juu ya nani yake, mke wake. Mwenye watoto yatoka masulia juu yake yeye na mke wake na watoto. Namna hiyo sasa, yale masulia yazidi kuexpand, yazidi kupanuka, yazidi kupanuka. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu katika yale masulia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekusimamisha ndani yake. Ni mfanyikazi, muogope Mwenyezi Mungu katika ile kazi uliosimamishwa wewe, usimamie katika ule ufanyaji kazi. Ni tajiri, muogope Mwenyezi Mungu katika ule utajiri, katika wale wafanyikazi wako, usiwadhulumu, usiwanyanyase. Matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kwa wenye uweza ni dhulma. Katika mambo ambayo kwamba siku hizi yameenea ni watu kuwacheleweshea wafanyikazi wao mishahara yao. Majumba mengi utasikia wafanyikazi, subiri basi takutumia mpesa. Makosa. Atil ajira ujratahu qabla an yajifa araqu. Mtume swalla sallam asema mlipe ule mfanyikazi malipo yake kabla jasho halijakauka. Leo watu wameenda mpaka tarehe 5. Tarehe 5 jamani, ni siku 5 hizo. Mtu amekufanyia kazi mwezi mzima, tena umweke tena siku 5, wengine mpaka tarehe 7. Ilifika fikaje? Kwa hiyo ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu katika haki kama hizi. Ni haki hizi. Watu wana kuogopa Mwenyezi Mungu ni ukimwona mwanamke ufunge mato tu, ndio moya katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Watu wana kumwogopa Mwenyezi Mungu ni usisikilize nyimbo, ndio ni moja katika.
Lakini kuna majukumu ambayo kwamba wewe Mwenyezi Mungu aqamaka Allahu fiha, Mungu amekuweka ndani ya mambo kama hayo. Namna gani wewe utaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu katika majukumu kama hayo? Kwa hiyo ittaqillaha haithu ma kunta, ujue kwamba Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe popote. Wa huwa maakum ainama kuntum, yeye uko pamoja na nyinyi popote mtakapokuwepo. Mlango ni mrefu wa kuelezea masala kama haya, wakati umekwisha. Insha Allahu taala bado tuendelea nayo, asa kila mmoja tutanabahi tujue yale majukumu yetu, tusione kwamba kumwogopa Mwenyezi Mungu ni uswali, ukishakumaliza kuswali wewe umeogopa Mwenyezi Mungu sana. La, kuna hukuki ambazo kwamba lao hutozitekeleza utakuwa bado hujaamiliana na Mola wako kwa namna itakiwavyo. Kwa hiyo namna gani kitu cha nukta ya kwanza kuamiliana na Mola wetu, tutamuogopa vipi? Kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kulala, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kuinuka, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kula, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kunwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kuzungumza, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kusikiliza, kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa kutazama. Kote huku kwatakiwa tumuogope Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haithuma kunta. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, hatuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.